About Bongo TV.
Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua About Bongo TV. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia na kuweka komenti zako kila siku. Na kwa wewe kama ni mtazamaji mpya, subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Kuna taarifa ambayo wameitoa Kings Music Records kwa ujumla kutokana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa ile makeup ambayo aliipaka Alikiba kipindi ambapo ameposti teaser yake ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Mahaba. Kuna interview ambazo zilikuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yule ambaye amempaka makeup, na ikawa inazungumziwa kwamba Alikiba kutoa hela na vitu kama hivyo. Yani kuna kitu ambacho kilikuwa kipo sawa kwa Alikiba na mpaka makeup kwa ujumla na production nzima ambayo ilihusika katika kile kipande cha kutease wimbo wake. Sasa taarifa hii wametoa King Music kwa ujumla kwa kuandika kwamba taarifa kwa umma. Tumeshtushwa na kusikitishwa kusambaa kwa taarifa zenye upotoshaji kupitia mahojiano ya video fupi yaliyoratibiwa na online TV moja moja hapa nchini. Mahojiano yamerushwa hewani pasipo kuzingatia misingi ya kiuandishi sambamba na sheria za nchi. Tunaamini nia yao ni kukashifu na kuchafua taswira ya msanii Alikiba. Uongozi wa Alikiba pamoja na msanii Alikiba, tunaamini katika uhuru wa vyombo vya habari katika kuhabarisha umma kwenye masuala mbalimbali, lakini tunaamini misingi ya uandishi wa habari lazima izingatiwe ili kufikisha ujumbe sahihi. Pia tumekuwa na mwendelezo mzuri wa mashirikiano na washirika wetu kibiashara, wakiwemo wabunifu na wasanii katika sekta mbalimbali za kuzingatia misingi bora na imara ya kibiashara. Tungependa kutaarifu umma hakuna ukweli katika taarifa hizo ambazo zina lengo la kuchafua na kuharibu brandi ya msanii mbele ya jamii, mashabiki na washirika wake kibiashara. Hivyo basi, jambo hili linashughulikiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi kwa lengo la kulinda brandi ya msanii na kukomesha vitendo ovu vya namna hii, sio tu katika tasnia ya burudani, lakini hata kwenye sekta mbalimbali ndani ya jamii yetu. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Asante. Hii sasa ni taarifa ambayo wameitoa Kings Music kwa ujumla kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Nimekwambia hapo mwanzo ni kutokana na interview ambayo imefanyika katika moja ya online TV kuhusiana na makeup artist ambaye alimpaka Alikiba makeup. Unafahamu kwamba ilikuwa na maneno mengi sana kuna mitandao ya kijamii kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwamba Alikiba alipaka makeup na imemharibu, ameharibiki, alimpaka makeup ameharibu kwa ujumla wake. Kwa stories zikawa ni nyingi kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa hii ni taarifa ambayo ameitoa King Music kwa ujumla kwamba hiyo mahojiano sio kweli na yule mtu ambaye alikuwa anafanyia mahojiano sio yeye ambaye alipaka makeup. It means kwamba kituo hicho cha online TV kilimchukua mtu na kumtengeneza tu kwamba aongee, yeye ndio alimpaka makeup. Sasa hii ni taarifa ambayo kwa sisi waandishi, kwa sababu kama tuna fake story it means kwamba hatuzingatii maadili na misingi ya uandishi wa habari, journalism ethics hatuzingatii, na ina maana ya kwamba huyu mwandishi ambaye amefanya hivyo kuwa na uhalali wa kufanya, kwa sababu haikuwa muhusika ambaye amehusika katika huo upakaji wa makeup. Maoni yako ni yapi kwenye haya? Niandikie wewe kwenye comment, uniambie maoni yako ni yapi na una ushauri gani kwa msanii Alikiba, lakini pia kupitia hicho kituo ambacho kimefanya hayo mahojiano na washauri nini kwa sasa hivi, kwa sababu mikono ya sheria itafuata haki zake kama ambavyo Kings Music wamesema na kuthibitisha hilo. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya Mjimba Burudani. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
Bongo TV.